Hello.
Salama.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Tuko wazima na mambo yote mazuri kabisa.
Hakuna shida yoyote kabisa?
Hakuna shida yoyote, kila kitu poa.
Haya basi, siku njema kwako.
Asante. Hello.
Halo mpendwa, habari za siku?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Hatuonani kabisa, mbona hivi?
Mambo sio mazuri sana, nina shida kidogo.
Oh, pole sana ndugu. Pole kabisa. Basi nina kitu kidogo na kutumia basi pesa kidogo kwenye simu iweze kukusaidia kidogo tu.
Wow, ninashukuru sana, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Mungu akubariki na akuzidishie. Mpendwa, unaona kwamba nimepokea simu mbili. Mwingine nimemwonyesha hakuna shida na mwingine nimemwonyesha kwamba kuna shida na ameweza kunisaidia kwenye shida yangu. Nataka niseme na wewe ya kwamba sio kila mtu wa kumwambia shida zako, na mtu ambaye unatakiwa kumwambia shida zako anatakiwa awe na mambo matatu. Awe anakupenda kwa dhati, na awe mtu ambaye anakutakia mema, na awe mtu ambaye anaweza kukusaidia. Zingatia hayo mambo matatu wakati unamwelezea mtu shida zako. Lakini acha nikuambie kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye unaweza kumwambia shida yoyote ile na akatuma watu wazuri kwa ajili ya kuletea solution ya shida yako. Na huyo mtu anaitwa Yesu Kristo. Anasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Ukiwa na shida rafiki, muite Yesu kwanza, na Yesu atakwambia umuite nani ili aweze kukusaidia kwenye hiyo shida yako. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akupe watu wazuri wa kukusaidia kuzitatua shida zako kwa jina la Yesu. Amen.
Kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bienvenu Wanzire. God's Time kutoka Bienve Ministries Online.